بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitabu hiki Mirathu Nabii sallallahu alayhi wasallam fi thawabi al-amal salih cha Sheikh Ikhtiyar Ubaid Sindi. Ubaid Sindi hudhihiri kana kwamba ni mwanawazuoni wa Kihindi, na amekiweka katika mpangilio mzuri katika upande wa fadhailul a'mal, fadhila za amali. Kizuri kidogo, kifupi na kina milango mizuri. Muqaddima anasema: innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ameanza na muqaddima wa ahlu sunnah wal jamaa, muqaddima wa as-salafiyun. Kisha akasema thawabu man asbagha alwudu'a fil bardi shadidi wa huwa yashukku alayhi. Ameanza kwa mlango huo, thawabu kwa yule ambaye asbagha alwudu'a, man, kwa yule ambaye asbagha alwudu'a, atafikisha vyema maji ya udhu katika viungo vyake, fil bardi shadidi, hata katika kipindi cha baridi kali. Kuwepo na ubaridi mkali sehemu fulani halimzuilii huyu mtu kufikisha maji vyema katika vile viungo vya udhu, na atakapofanya hivyo kuna thawabu zake atapewa huyo. Ndio maana ya thawabu man asbagha alwudu'a fil bardi shadid wa huwa yashukku alayhi, ilhali jambo hilo kwake ni gumu zito, kipindi cha baridi, na anatakiwa atawadhe ili aswali. Kwa hiyo yule ambaye ataikandamiza nafsi akatawadha hata kama kipindi cha baridi, akafanya hivyo lillah, ana thawabu zake huyo. Ndizo hizi ambazo tutazisoma katika hii hadithi. Anasema an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya Wa yukaffiru bihi adh-dhunub. Qalu bala ya Rasul Allah. Qal isbaghu alwudu'i ala almakruhat wa kathratu alkhuta ila almasajidi wa intidharu as-salati ba'da as-salah. Rawahu Ibn Hibban fi sahihihi, na asli yake ipo katika sahihi ya Imam Muslim nambari 251. Hiyo ndiyo hadithi ya kwanza tutakayosoma leo katika mlango huu, na mlango huu una hiyo hadithi moja tu, amekusudia ikhtisar. An Jabir ibn Abdullah, imepokelewa kutoka kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu. Qala, amesema Jabir, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ala adullukum, ala adullukum, istifhamu hiyo, mtume anauliza sallallahu alayhi wasallam, kwa nini nisikujulisheni? Na istifhamu hii ni istifham inayolenga kuzikusanya himma za nafsi na kuamsha hisia za wasikilizaji, na huu ni uslubu katika asalibi za lugha ya Kiarabu, ni uslubu wa kuleta hamu ili ipatikane ile hali ya kuzindukana. Ala adullukum, kwa nini nisikujulisheni, ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, juu ya yale mambo ambayo kwayo Allah tabaraka wa taala anafuta madhambi. Ala ma, kwa yale mambo ambayo kwayo yamhu Allahu, hufuta Allah na hustiri, bihi alkhataya, kwa hayo hufuta madhambi, hufuta makosa. Wayukaffiru bihi dhunuba, na hufuta kwayo hayo mambo madhambi. Na hapa kusudiwa madhambi madogo, hukusudiwa madhambi madogo, sio madhambi makubwa. Kwamba haya mambo ukiyafanya hukusudia kufuta madhambi, ni madhambi madogo, si madhambi makubwa, kwa sababu madhambi madogo yanafutika kwa matendo mema anayoyafanya mja. Ama madhambi makubwa hayafutiki isipokuwa kwa tauba maalumu, mja akadhamiria kutubu. Madhambi madogo hufutika kwa mema anayoyafanya mja. Mfano kuswali swala tano, Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, ni kafara ya madhambi madogo madogo yaliyopatikana baina ya Ramadhani mbili au baina ya Ijumaa mbili, aljumaa ila aljumaa, Ijumaa mpaka Ijumaa ni kafara ya madhambi madogo yaliyojiri baina ya Ijumaa mbili hizo. Wasalawat alkhams, na swala tano, adhuhuri mpaka alasiri, alasiri mpaka magharibi, magharibi mpaka isha, isha mpaka alfajiri, ni kafara ya madhambi madogo madogo. Ama madhambi makubwa hayafutiki isipokuwa kwa tauba maalum. Na Allah amesema katika suratu An-Nisa aya 31, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, kama mtakaa mbali na yale madhambi makubwa mnayokatazwa mkajitenga nayo, sisi tutakusameheni yale madhambi yenu madogo. Kwa hiyo madhambi madogo hufutika kwa amali njema anazozifanya mja. Kwa hiyo haya yanakusudiwa ni madhambi madogo. Qalu, wakasema masahaba, bala ya Rasulullah, kwa nini usitujulishe ewe mtume wa Allah? Maana yake tujulishe. Qal, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, isbaghul wudu'i, kukamilisha vyema udhu.
Isbaghul wudu'i, kuukamilisha vyema udhu, na kila kiungo cha udhu ukakipa haki yake kutokamana na maji. Kila kiungo cha udhu ukakipa haki yake kutokamana na maji. Kwa hiyo ukawa umetawadha utawadhaji uliokuwa mzuri, umekamilika, usiokuwa na mapungufu, kama alivyoamrisha Allah tabaraka wa taala, utawadhaji mzuri ambao ndani yake umebeba sunna za udhu na mustahabati za udhu. Yule ambaye atatawadha hivyo atakuwa ameingia katika haya yaliyotajwa na hii hadithi. Isbaghul wudu'i, kukamilisha vyema udhu na kukipa kila kiungo haki yake kutokamana na maji. Ala almakruhat, kipindi cha machukizo. Ala almakruhat, kipindi cha machukizo. Kwenye riwaya nyingine imekuja ala almakarihi, ala almakarihi. Hapa imekuja ala almakruhat. Makarihi ni wingi wa neno makrah. Makrah ni yale anayoyachukia mwanadamu yanayompa tabu, mfano baridi kali, kadhalika maji ya moto sana, akiwa atakiwa utawadhe, yako juani kwa muda mrefu, atakiwa utawadhe ili uswali, pia imeingia kwenye makare. Isbaghul wudu'i, kukamilisha vyema udhu, ala almakruhat, katika kipindi cha machukizo. Kipindi cha machukizo, ima machukizo ya mtu anachukia baridi kali, kwa kuwa baridi kali inapopatikana kwa mwanadamu huenda akafanya uzembe kufikisha maji katika baadhi ya viungo. Kwa hiyo hilo la baridi kali ambalo analichukia, au la joto kali na maji ya moto sana, kiasi kwamba atakuwa anachomeka, maji yako kwenye jua kwa muda mrefu na hana uwezo wa kuyabaridisha yakawa baridi, atakiwa atawadhe ili asali, akachukua udhu kwa hali hiyo hiyo ya makruh ambayo yachukiza. Wa kathratul khuta ila almasajidi, na jingine ambalo kwalo Allah hufuta makosa na hufuta madhambi. Wa kathratul khuta ila almasajidi, na kukithirisha hatua kuelekea msikitini kuswali au kusoma ilmu. Wa kathratul khuta ila almasajidi, na kukithirisha hatua kuelekea msikitini. Ukawa unakithirisha zile hatua zako zikawa nyingi. Na hii ni dalili, wanasema ahlul ilmi, kwamba kutembea kwa miguu kuelekea msikitini hilo jambo ni bora zaidi kuliko kwenda msikitini kwa kipandwa, kuliko kwenda msikitini kwa kipandwa, isipokuwa mtu akiwa ana udhuru katika kutembea kwa miguu. Kama ana udhuru basi hakuna ubaya aende msikitini kwa kipandwa chake. Lakini kwenda kwa miguu ni bora zaidi, zinahesabiwa zile hatua zake. Na akiwa ana udhuru akenda kwa kipandwa, basi kile kipandwa pia huhesabiwa hatua zake, kile kipandwa huhesabiwa hatua zake, kama walivyosema ahlul ilmi. Kama ni tairi la baskeli, vile linavyozunguka, mzunguko wake wa kwanza ni hatua, mzunguko wake wa pili ni hatua, mzunguko wake wa tatu ni hatua. Kama ni pikipiki na una udhuru ima kwa umbali wa eneo au kadha, ukaja kwa pikipiki yako, ule mzunguko wake tairi ni hatua. Au umekuja kwa gari, mzunguko wake lile tairi lako la gari ni hatua, na wanahesabiwa kwa hizo hatua kama walivyosema baadhi ya ahlul ilmi rahmatullahi alaihim. Na hii ni dalili kwamba kutembea kwa miguu ni bora zaidi, ila kwa ambaye atadhururika akaja msikitini kwa kipandwa chake. Wa kathratul khuta, na kuzikithirisha hatua, ila almasajidi, kuelekea msikitini. Na imekuja hadithi nyingine muttafaqun alayhi katika hadithi ya sahaba Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, pindi atakapotawadha mmoja wenu akaufanya vyema udhu wake, kisha akatoka kuelekea msikitini, hakuna kinachomtoa isipokuwa kuswali, hatoinua unyayo, hatoinua hatua, hatopiga hatua, illa rufi'at lahu biha daraja, isipokuwa kwa hatua hiyo atainuliwa daraja. Wa hutta anhu biha khati'a, na kwa hatua hiyo hiyo anafutiwa dhambi. Hadithi nyingine hiyo imeendana sawa na hii tunaoizungumza, masala ya kupiga hatua kuelekea msikitini.
Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa intidharu salati ba'da as-salah, na kusubiri swala baada ya swala. Na tendo la kusubiri swala baada ya swala ni katika yale ambayo kwamba yanatupa sisi fadhila kubwa kabisa katika amali hizi. Tunafutiwa madhambi yetu ukitoa yale madhambi makubwa. Kule kukaa msikitini unasubiri swala, wa intidharu salati ba'da as-sala, na kusubiri swala baada ya swala. Umeswali swala ya sunna, unasubiri swala ya faradh. Umeswali swala ya faradh, wasubiri swala ya sunna. Umeswali swala ya faradh, wasubiri swala ya faradh. Umeswali maghrib, umekaa darsa, wasubiri isha. Wa intidharu salati ba'da as-sala, na kusubiri swala baada ya swala. Hilo nalo ni katika yale ambayo kwamba tukiyafanya tunasamehewa madhambi. Na imekuja riwaya katika Sahihi al-Bukhari, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ama innakum fi salah man tadhartumuha. Kwenye hadithi ya Imam Bukhari anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama innakum fi salatin man tadhartumuha, eleweni kwamba nyinyi mnahesabika bado mpo katika swala muda wa kuwa mmekaa mnaisubiri swala. Eleweni kwamba nyinyi mnahesabika mpo katika swala muda wa kuwa mmekaa mnaisubiri swala. Hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari. Wa intidharu salati ba'da as-sala, na kusubiri swala baada ya swala. Hizi ni fadhila ambazo kwazo tunasamehewa madhambi. Kutawadha wakati wa makruh, wakati ambao ni wakati wa machukizo, ima baridi kali au maji ya moto au una maumivu katika mwili wako, lakini wakati huo huo ukawa unatawadha, ukawa na subra, ukawa unalifanya hilo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya hupelekea sisi tukafutiwa makosa na tukasamehewa madhambi madogo, isipokuwa madhambi makubwa. Madhambi makubwa yanahitaji tauba yake yenye kujitegemea. Hadithi hii ameitaja alimamu Ibn Hibban katika sahihi yake nambari 1036, na asli yake hii hadithi ipo katika Sahihi Muslim nambari 251. Walhamdulillahi rabbil alamin.